Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Tuguse kidogo yale yaliyojiri kunako bodi ya ligi kuu ya kandanda Tanzania bara pamoja na klabu ya Young Africans ambao hii leo walifika kwa ajili ya kujadiliana kipi ambacho kinapelekea mchezo wa dabi ya Kariakoo kutokuchezwa, lakini pia hatima ya dabi ya Kariakoo namna ambavyo inapaswa kuwa leo ikiwa ni tarehe 9, bado siku 6 kuelekea mechi hiyo. Sasa bado kuna heka heka nyingi. Young Africans waliandikiwa na bodi ya ligi barua kwamba bwana wanahitajika kwa ajili ya kwenda kuzungumza, na wakaitikia wito. Leo wamefika pale na wameweza kuzungumza, lakini Young Africans wamepeleka mapendekezo yao yale yale ambayo waliyaweka mwanzo. Kwa hiyo ni kuombe kwanza usubscribe hapo, gusa alama kengele ili usipitwe na taarifa ambazo mara zote nakuwa nakupatia. Yes. Kuhusiana na klabu Young Africans kufika leo na kuzungumza na bodi ya ligi na kupeleka mapendekezo yao kwa maana wa vitu ambavyo wameviazimia kuelekea dabi ya Kariakoo kama endapo bodi ya ligi watakubaliana nao baada tu ya kumaliza mazungumzo yao. Young Africans bila kupoteza muda, kikao tu kimemalizika kile cha bodi ya ligi pale Mafao House ambayo ni Ilala pale, wakakutana Young Africans tena kwa ajili ya kujadili press conference ambayo ilifanyika muda sio mrefu. Lakini kabla press conference, Yanga waliandika barua yao na no, walipeleka taarifa kwa umma, waliandika taarifa kwa umma kuhusiana na kile ambacho wameazimia bodi ya ligi kwamba wao ili waweze kucheza ligi ni lazima bodi ya ligi, viongozi wa bodi ya ligi CEO Almas Kasongo pamoja na mwenyekiti wa bodi ya ligi Steven Mguto wajiuzulu, waachie ngazi. Wakishaachia ngazi wao wako tayari kucheza huo mchezo wakiwa wameazimia vitu kama hivyo. Lakini baadaye Young Africans walifanya press conference. Maswali ni mengi na hoja ni nyingi ambazo wameziibua, hoja nne ngumu nzito ambazo kwa mara ya kwanza leo wameziweka bayana na mengine mengi ambayo tulikuwa hatuyafahamu. Sasa ngoja niwape hoja ambazo Yanga leo wamekuja nazo, alafu baadaye takuja kuwaambia hiki ambacho wamekifanya Young Africans ni sahihi na je, inawezekana bodi ya ligi kujiuzuru ama vipi? Haya ni maswali ambayo tunapaswa kuweza kuyazungumza hapa. Okay, fine. Kwanza tuanze na kuhusiana na klabu ya Young Africans. Leo wao wamesema kwamba yale mengi ambayo wameazimia ni kuhusiana na hawana imani na bodi ya ligi kwa maana ikiongozwa na Steven Mguto mwenyekiti wake, ambaye pia Steven Mguto pia ni mwenyekiti wa kamati ya saa 72, lakini pia ajiuzulu pia CEO wa bodi ya ligi kwa sababu wamefanya uvunjifu wa kanuni kwa maana siku ya mechi haikuchezwa na sababu ambazo wamezitoa wao hazina mashiko na mambo kama hayo. Hiyo ya kwanza. Lakini la pili, Young Africans wamesema hawatacheza kama hao jamaa watajiuzuru. Yaani hawatapeleka mechi, kwa maana hawatapeleka mchezo huo, hawatapeleka timu uwanjani siku ya dabi hiyo ya mechi namba 184.
Kuhairishwa mechi ya Machi 8. Kuhairishwa mechi ya Machi 8, tunaamini kama klabu hapakufuatwa utaratibu na palikuwa pana uvunjwaji mkubwa wa kikanuni. Hapana utaratibu uliofuatwa na kulikuwa na uvunjwaji mkubwa wa kikanuni. Hivyo tunaamini CEO wa bodi ya ligi na kamati ya uendeshaji na usimamizi wa ligi ilifanya haya kwa makusudi kabisa kwa ajili ya kuipa favor timu fulani. Sasa basi, kwa sababu watu hawa wamevunja kwa makusudi kwa ajili ya kuweka upendeleo kwa baadhi ya timu kanuni na kuhairisha mchezo wa Machi 8, Club Young Africans haitakuwa tayari kushiriki mechi hii ya 134 namba 84 kama kamati nzima ya uendeshaji na usimamizi wa bodi haitajiuzulu au kuvunjwa na afisa mtendaji mkuu pia na yeye kuondoka.
Wao hawatacheza mchezo wowote kuanzia mechi ya dabi ya Kariakoo, mechi namba 184. Hawatacheza mchezo wowote wa ligi msimu huu, hawatacheza michezo ya ligi msimu ujao, Hawatacheza mchezo wa CRDB Federation msimu huu mpaka katibu mkuu wa shirikisho la kandanda Tanzania TFF Wilfred Kidao ang'atuke, kwa maana ajiuzuru. Wao ndio wanaweza wakacheza huo mchezo. Wanasema Wilfred Kidao yeye ndio anayehusika na kusimamia waamuzi na kupanga pia waamuzi na mambo kama hayo. Sasa anasema Young Africans wanasema waamuzi wamekuwa moja ya sehemu ambayo wamekuwa wakiwa favor sana Simba, na waamuzi wamekuwa moja ya chachu ya kuboronga sana msimu huu. Kwa hiyo kupitia Wilfred Kidao ambaye yeye ana mamlaka na waamuzi, Yanga wao hawana imani naye na wanataka achie ngazi mapema kabisa ili waweze kucheza mechi zao. Kwa hiyo hawana imani na katibu mkuu wa TFF Kidao Wilfred kwa sababu tu ya namna ambavyo wameona Simba amekuwa akipata favor, lakini wao wakiwa hawapati favor, na waamuzi ndio wale wale anasema wanachezesha mechi za Simba na nini. Kwa hiyo wanaona kama Simba anapata hiyo favor na mambo kama hayo. Sasa Yanga wakizungumzia waamuzi, tuongee kitu kimoja kwanza kabla sijaja hapo, tuendelee na hoja zao zingine. Hoja nyingine ambayo wamekuja nayo mezani ni kwamba hawatacheza mchezo wa CRDB Federation Cup kama endapo hawatalipwa pesa zao za ubingwa wa msimu uliopita. Kwa maana Yanga msimu uliopita hela ya ubingwa hawajapatiwa, yani hawajapata hela ya ubingwa, na katika hiyo hela ya ubingwa leo ndio inawekwa hadharani bayana kwamba bwana Yanga hakuwahi kupewa hiyo pesa yao ya ubingwa wa kombe la CRDB, yani kwa maana la msimu uliopita. Kwa wanataka pesa yao ndio waweze kucheza na mchezo huo wa CRDB ambao umepangwa kuchezwa pale visiwani Zanzibar, kwa maana Unguja pale. Kwa hiyo hayo ndio mambo ambayo wanayataka.
Jambo la tatu ilikuwa ni kujiuzulu kwa katibu mkuu wa TFF ndugu Wilfred Kidao. Kwa nini uongozi wa klabu ya Young Africans umeweka hili kama takwa? Ndugu zangu waandishi wa habari, hiki kilio mmekuwa mkikisikia sana, na sio ukisikia, mmekuwa mkikiona. Kumekuwa na maamuzi ya hovyo, maamuzi mabovu kwenye michezo ya Ligi Kuu Tanzania msimu huu. Waamuzi wamekuwa wakifanya maamuzi ya hovyo sana, lakini kwa bahati mbaya waamuzi hawa wamekuwa wakijirudia kwenye mechi na hawachukuliwi hatua yoyote licha ya kufanya madudu kwenye baadhi ya mechi. Yaani mwamuzi anakosea leo, kesho anarudi, kesho kutwa anarudi, na hakuna hatua yoyote inayochukuliwa ndugu zanguni. Sasa kamati ya waamuzi ipo chini ya katibu mkuu wa TFF. Tunaamini haya madudu yanayotokea haya, kuto kuchukuliwa hatua kwa waamuzi kwa wanaoyafanya, kuna influence yake. Hivyo na sisi hatutakuwa tayari kucheza hiyo mechi ya namba 184 kama katibu mkuu wa TFF hatakuwa amejiuzuru. Hatutakuwa tayari kupeleka mechi pale the same referees kwenye chombo kile kile, mtu yule yule, na tukapeleka timu. There is no way hilo likatokea. Na hii nimeisema specific mpate kuielewa. Katibu mkuu wa TFF, kamati ya waamuzi inaripoti kwake, na madudu yote ambayo yanapigiwa kelele na klabu ya Young Africans imeainisha kwenye ripoti yake mbele ya bodi ya ligi. Kila kosa la waamuzi tumeliainisha mbele ya bodi ya ligi. Na makosa haya, masikitiko yetu ni kwamba watu hawachukuliwi hatua licha ya kukosea, wanarudi tu. Yaani wanarudi, mtu anakosea leo anapangiwa mechi Jumatano, Jumatano anakosea anapangiwa mechi Jumamosi. Repetition hii uongozi wa klabu ya Young Africans hauoni kama katibu mkuu wa TFF anastahili kuendelea kwenye nafasi yake, kwa sababu hakuna haki inayopatikana kwenye pitch, hakuna haki inayopatikana kiwanjani. Ligi yetu inavyosemwa ni ligi namba 4 kwa ubora barani Afrika. Fakta ya waamuzi hauwezi kuacha kuitaja. Ili tuweze, anayeshughulika kupokea hizi ripoti anatakiwa awajibike, na mtu huyu ni katibu mkuu wa TFF Wilfred Kidao. Sasa kwenye barua yetu Haya matatu nilowatajia ndugu zangu waandishi wa habari. La kwanza, kuvunjwa kwa kamati ya usimamizi na uendeshaji wa bodi ya ligi. Namba mbili, kujiuzulu kwa afisa mtendaji mkuu wa bodi. Namba tatu, kujiuzulu kwa katibu mkuu wa TFF. Haya matatu, na kwa barua yetu tumeelekeza haya matatu yakifanyiwa kazi, haya matatu ni matakwa ya muda mfupi, tutakuwa tayari kupeleka timu. Takwa
Mfano mdogo, Yanga wanavyotaka kuona CEO Almas Kasongo ajiuzulu, Yanga wanavyotaka kuona mwenyekiti wa bodi ya ligi na mwenyekiti wa kamati ya saa 72 kujiuzulu, kwa maana Steven Mguto. Lakini pia wakitaka pia katibu mkuu wa TFF Wilfred Kidao naye ajiuzulu. Nataka kujua, je, Yanga wamesoma katiba inayoongoza bodi ya ligi na TFF na uchaguzi, katiba ya uchaguzi inasemaje? Yanga kwangu mimi hawako sawa kwa hiki ambacho leo wanataka kukizungumza kwamba bodi ya ligi CEO ajiuzulu, sijui mwenyekiti ajiuzulu na mambo kama hayo. Hajiuzulu kwa nini? Ni kwa sababu CEO Almas Kasongo ni mwajiriwa wa bodi ya ligi. Yaani yeye sio hajachaguliwa na wanachama wala na mashabiki wa mpira. CEO Almas Kasongo. Almas Kasongo ni mwajiriwa wa bodi ya ligi. Kwa maana mwajiriwa wa bodi ya ligi hawezi kujiuzulu kwa kushinikizwa au kwa shinikizo la mtu fulani kwamba bwana ajiuzulu kutokana na shinikizo la watu wa Young Africans, kwa sababu yeye hajachaguliwa na wanachama wa klabu ya Yanga au hajachaguliwa na mashabiki wa mpira wa nchi hii. Yeye ni mfanyakazi aliyeajiriwa na bodi ya ligi, kwa maana CEO aliyeajiriwa na bodi ya ligi, yeye hajateuliwa wala hajachaguliwa. Kwa hiyo hawezi kujiuzulu. Akimaliza muda wake CEO ataondoka. Yaani hawezi akajiuzulu kwa shinikizo la viongozi wa klabu ya Young Africans, kwa sababu yule hajachaguliwa wala kuteuliwa na wanachama au mashabiki au vilabu. So, kwa hiyo kwa upande wa CEO wa bodi ya ligi Almas Kasongo pamoja na Kidao Wilfred ambaye ni katibu mkuu wa TFF, ni ngumu Yanga kwenda kuingilia na kwenda na maagizo hayo kwamba wajiuzuru, kwa sababu hao hawajachaguliwa na wanachama wala klabu yoyote. Hao ni waajiriwa wa bodi ya ligi na TFF pia. Kwa hiyo wanaopaswa kuwaadhibu au wanaopaswa kuhusika na kuwasimamisha ama kuwaondoa katika nafasi zao za kazi ni bodi ya ligi pamoja na TFF, kwa sababu hao ni waajiriwa wa hizo taasisi TFF, lakini pia bodi ya ligi kuu ya kandanda Tanzania bara. Kwa hiyo Young Africans hawana hiyo authority au hawana hiyo mandate ya wao kauli yao kuweza kufanya CEO wa bodi ya ligi ajiuzuru wala Kidao Wilfred kuweza kujiuzuru, kwa sababu wao Young Africans, kwa maana klabu ya Yanga na wanachama wao hawakuwepo katika kupigia kura au kuwachagua au jamaa wawili, kwa maana CEO Almas Kasongo wa bodi ya ligi lakini pia katibu mkuu wa TFF Kidao Wilfred ambaye yeye pia ni mwajiriwa wa TFF, wanaopaswa kuweza kumwadhibu na kuweza kuwasimamisha, kwa maana kuwaachisha kazi kwenye nafasi zao ni TFF pamoja na bodi ya ligi. Wao ndio wanaweza kuhusika moja kwa moja. Kwa hiyo Yanga hawana hiyo authority na hawana hiyo mandate ya kuweza kuwa na mtazamo wa namna hiyo kwamba CEO anapaswa kujiuzulu, lakini pia katibu mkuu anapaswa kujiuzulu. Ingekuwa ameajiriwa au ingekuwa labda pengine wanachama ndio wamewachagua pamoja na vilabu, ingekuwa rahisi wao kwenda na ushahidi uliokamilika na kuweza kuwashinikiza wajiuzulu waachie hizo nafasi, sababu wana hiyo authority, wana hiyo power ya wao kuweza kuzungumza chochote. Lakini kwa sasa kwa upande wa CEO Almas Kasongo pamoja na katibu Wilfred Kidao hawana uwezo wa kwenda kuamrisha pengine wajiuzulu. Lakini kwa upande wa Steven Mguto, mwenyekiti wa bodi ya ligi na mwenyekiti wa kamati ya saa 72, huyo amechaguliwa na vilabu lakini pia amechaguliwa na wanachama. Sasa Steven Mguto anaweza kuadhibiwa endapo Young Africans wataenda na ushahidi uliokamilika. Hapo ndipo ambapo wanaweza Yanga wakaenda kushinikiza, kwa maana Steven Mguto hawana imani nayo, kwa sababu hata wao pia wamehusika kumchagua kipindi anaingia madarakani katika eneo hilo la mwenyekiti, lakini pia mwenyekiti wa kamati wa saa 72. Kwa hiyo mtu pekee ambaye Young Africans wanaweza wakaenda kumpa shinikizo na kujiuzulu, kama wataenda na makablasha yaliyokamilika, wataenda na ushahidi uliokamilika kwamba bwana amefanya 1 2 3 4 5, ameenda kinyume na kanuni, ameenda ameisigina kanuni na mambo kama hayo, Young Africans wakienda na ushahidi wao uliokamilika wanaweza wakamla kichwa nani huyu Steven Mguto ambaye ni mwenyekiti wa bodi ya ligi na mwenyekiti wa kamati ya saa 72. Huyo pekee ndo ana uwezo wa kuweza kutoa ushauri juu yao kwamba bwana wewe unapaswa kujiuzulu kutokana na 1, 2, 3, 4, 5, lakini lazima waende na ushahidi uliokamilika. Ila kwa upande wa CEO Almas Kasongo pamoja na katibu wake Kidao Wilfred kwa upande wa TFF, hao ni ngumu Yanga kupeleka shinikizo waweze kujiuzulu. Hao wanapaswa kuadhibiwa na TFF ambaye ndio mwajiri wa Kidao Wilfred ambaye yeye ni katibu mkuu wa shirikisho la kandanda Tanzania TFF, ni mwajiri wa TFF. Kwa hiyo TFF kama baba wa mpira ndo anapaswa kumwadhibu na kuweza kumwachisha kazi. Lakini Almas Kasongo anapaswa kuachishwa kazi na bodi ya ligi kwa sababu yeye ni mwajiriwa wa bodi ya ligi, hajachaguliwa na mtu yoyote. Bila shaka hapo tumeelewana. Kwa hiyo kabla ya Yanga kuja na hizo hoja, walipaswa kufahamu haya ambayo nimetoka kuyazungumza kwamba inawezekana vipi kuamuru kwamba Kidao Wilfred ajiuzulu ambaye ni katibu mkuu wa TFF. Inawezekana vipi wakati hajaajiriwa na mtu, kwa maana hajachaguliwa na wanachama wala na vilabu. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho nilikuwa nataka kuwakilisha. Lakini kingine ni kwamba Young Africans walikaa muda mrefu bila kusema kwamba wanawadai bodi ya ligi na wanawadai TFF. Of course ni TFF. So, sababu TFF ndio wanahusika na mechi za michuano ya shirikisho. Sababu michuano ilikuwa ni michuano ya kombe la shirikisho la TFF, baadaye ikawa michuano ya Azam Sports Federation. Lakini msimu uliopita waliingia CRDB Federation, na hao CRDB kwa mara ya kwanza walipoingia Yanga ndo walikuwa mabingwa. Sasa ilikuwaje kombe Yanga wapewe kombe lakini wasipatiwe mzigo wao wa fedha? Na Yanga walikaa kimya muda wote bila kusema lolote. Leo wameweka bayana kwamba hawatacheza mchezo wa CRDB finali mpaka wapewe mzigo wao wa msimu uliopita. Bora walikaa kimya, leo wamekuja kuongea. Kwa hiyo inaonyesha wazi kabisa kwamba Young Africans wamechukizwa na wanataka haki itendeke ili waweze kucheza hizo mechi ili waweze kuwa na amani pia kwenye ligi. Kwa hiyo tusubiri kuona kwa hizi siku mbili, je, bodi ya ligi wanaweza kweli CEO akajiuzulu? Anaweza, na anajiuzulu kwa kipengele gani? Kwa hiyo sasa hivi klabu yote ikisema haina imani na bodi ya ligi, haina imani na CEO wa bodi ya ligi, haina imani na mtu fulani, wanajiuzulu. Mpira utaenda hivyo kweli? Kwa sababu kesho utasikia pia Singida watasema nao hawana imani na bodi ya ligi, hawana imani na CEO, hawana imani na Mguto, au hawana na imani na mwenyekiti. Utasikia hapa Ken Gold atasema hivyo, utasikia hapa Azam atasema hivyo, utasikia hapa Simba atasema hivyo. Mimi ninachofikiri ni kwamba bodi ya ligi wanapaswa kusimamia msimamo wao kwamba bana, mechi iliahirishwa kwa sababu 1, 2, 3, 4, 5, na sababu aliweka bayana, sababu za kiusalama na mambo kama hayo. CEO Almas Kasongo anapaswa kusimamia, kila mmoja anapaswa kusimamia katika eneo lake. Ukisema tu leo uruhusu Yanga washirikize wajiuzulu pale bodi ya ligi, mpira utakuwa hivyo, kwa sababu mwisho wa siku kila mmoja atakuwa anatoa mawazo yake. Bana, tunataka bodi ijiuzulu, hatuna imani nayo. Kesho Simba ataamka atasema haya, wale waliojiuzulu sawa, tulikuwa tuna imani nao, lakini hawa walioingia wapya mara baada ya shinikizo la Yanga kwamba hawa wajiuzulu, wakajiuzulu, hatuna imani na hawa wengine waliokuja mara baada ya Yanga kusema wale wajiuzulu. Kwa hiyo ni kitu ambacho inaweza kutengenezwa kibaya zaidi hapo baadaye. Kwa hiyo kwangu mimi bodi ya ligi wasimamie msimamo wao kwamba hakuna kujiuzulu mtu, mechi iliahirishwa kwa sababu hizi hapa. Yaani sababu tu ndio inapaswa kutolewa na sio watu kujiuzulu. Kwa sababu akijiuzulu ina maana hakuna kuwepo na meno. Klabu inaweza
Aviator, rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.